Habari Bwana Mponji,
Salama kabisa daktari.
karibu sana.
Asante sana.
Kutokana na hali alionayo mke wako, nilikuwa napendekeza afanye upasuaji. Hii hali alionayo kitaalamu tunaita overdue pregnancy. Ni hali ambayo inampata mwanamke ambapo anakaa na ujauzito zaidi ya ule muda ambao unahitajika mwanamke kuweza kujifungua. Kwa hiyo mimi nilikuwa napendekeza hivyo, sijajua kwa wewe unaonaje hilo swala.
Sasa dokta, mimi nilikuwa na swali samani, lakini kwa nini Jasmine uchungu mara unakuja unakata, mkatumia maji ya uchungu, lakini bado uchungu unapotea? Shida ni nini? Na miezi imepitiliza.
Ni kibiolojia, kuna atakuwa labda huenda na matatizo ya homoni hayako vizuri, kwa hiyo ndio maana tukawa tumemuongezea, lakini kutokana pia na umri wa mimba ni vyema tukafanya upasuaji. Umri wenyewe ukiangalia tayari ameshafikisha miezi zaidi ya inayohitajika. Kwa hiyo ni vyema zaidi ili kumuokoa mama pamoja na mtoto tukafanya upasuaji. Jinsi tunavyozidi kuchelewa, mmoja wapo kati yao wawili tunaweza tukampoteza.
Kwa dokta, mimi nikisaini ndio atafanyiwa upasuaji?
Yaani kuna utaratibu ambao unamhitajia muuguzi pamoja na mwenza au ndugu wa karibu wa mgonjwa wetu pale, ili aweze kufikia kwenye hiyo tunaita kitaalamu tunasema procedure. Kwa hiyo bila kupitia utaratibu wa kusaini inakuwa ni ngumu kufanyika. Tunahitaji kupata ridhaa ya mgonjwa pamoja na ndugu wa karibu wa mgonjwa.
Sawa, nashukuru, nitakujibu.
Kwa nini ya kwake isingechukuliwa tu hiyo hiyo, asingezungusha kama hivi?
Bashadia, unaendeleaje?
Shida yako?
Mage anaendeleaje lakini?
Anaendelea vizuri, ila kwa nini unakuja hapa wakati nilishakukataza, nimekupiga marufuku usije?
Ah, saa Bashadia, mimi nimekaa nikafikiria mwenyewe. Nimesikia Mage kaenda hospitali. Sasa kama unajua hali yake ile, mimi nilikuwa nakushauri tu.
Yaani unishauri mimi?
Kwa nini Mage asifanyiwe operation ili yeye awe salama na mtoto awe salama?
Ndio mganga wako alivyokutuma hivyo, kwamba kamshauri Mponji Mage afanyie operation.
Sasa waganga na yani hao waganga wanaingiliana wapi kwenye mazungumzo mimi na wewe?
Hivyo Mashadia, wakati wewe unajifungua Shadia, mbona ulikuwa hutaki hata kuisikia operation? Ulijifungua kawaida.
Hapana. Mimi nilikataa kwa sababu siku zilikuwa hazijapita, yani tuseme bado kama wiki 2 ifike miezi 9. Sasa ningeenda kufanyaje operation? Ila Mage mwezi wa 9, wa 10, wa 11, wa 12. He? Jamani Bashadi. Hata hivyo yani unishukuru ushauri ambao ninakupa.
Mashadia, unaweza ukamwachilia Mage ili aishi maisha yake ya amani na furaha.
Yaani unamaanishaje kusema nimwachilie Mage?
Mashadia, umemganda sana, yani umemganda sana Jasmine wa watu. Eh? Haya yote anayopitia wewe unachangia kwa namna moja ama nyingine. Hivi Mashadia, uone kwamba Mage akijifungua salama, familia yangu mimi ikawa salama, nikapata mtoto wangu mimi. Mimi na Mage tukapata mtoto, nitakuwa na amani, hata nitakuwa napata na nguvu ya kukusapoti wewe na Shadia vile vile.
Wewe ushapata mtoto wako Shadia. Unaona shida gani? Unaleta vikwazo gani? Na Mage naye akapata mtoto wake akafurahia maisha haya. Unataka Mage afe aache mtoto wake? Au mtoto afe abaki Mage? Wewe ingetokea hivyo kwa mwanao Shadia ungejisikiaje? Kuwa na utu. Kuwa na utu. Unaniumiza. Unaniumiza mimi ambaye umenifanyia vitu kibao katika maisha yangu, lakini siachi, siachi, siachi kukusaidia.
Yaani sijui una matatizo gani wewe? Yaani muda huo tunawaza sijui uchawi, sijui operation. Hivi kwanza nishukuru kwanza Bashadia. Nishukuru. Eh? Mi ni mtu na nusu kwa sababu nimetoka huku na kuja kukushauri kwa ajili ya mke wako, sijui unasema mke wako, kwa ajili ya mke mwenzako. Alafu sasa hivi unaanza kunirushia maneno. Kweli?
Sikia ngwambie. Huo ushauri wako kawape ngedere polini kule. Kingine, hauna mandate yoyote ya kuingia hapa kwangu. Mtu aina gani? Yaani sijui jeuri umenaitolea wapi? Watu wameshakwambia hawakutaki kwao, ila wewe uishi kuingia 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 kuingia. Yaani ukiona tu geti pale limeachwa wazi, huyo kululu kululu, marufuku.
Eti kutwa kuanzia sasa hivi sijui mageti ya watu. Hivi wewe Baba Shadia, kwanza unajizuia. Yaani ni muda yani unatamani kuniona. Kwanza hapa ulivyoniona, yani moyo unakwenda pa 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 pa. Yaani unaongea tu. Sikia nikwambie Bashadia. Inabidi unishukuru. Alafu sijui kusema sijui nimefanya mimi natoka huku na kuja kukwambia sijui nimempiga Mage, sijui nimefanyaje. Mimi sijampiga, nasingiziwa. Najiamini ndio maana nimekuja hapa kwako. Tena nakutakia mema wewe. Nisingekuwa sikutakii mema, nisingekufuata nikaja kukwambia huu ushauri. Upo Bashadia? Mimi naondoka. Huu ushauri nilokupa, ukitaka ufanyie kazi, ukitaka uache baba. Kwa heri Bashadia.
Chefu.
Mume wangu, mimi naumwa. Naumwa sana mume wangu. Nakuomba, ikitokea lolote la kutokea, muokoe mtoto wetu. Yule ni malaika, muokoe ili aweze kuishi. Mimi nimeishi miaka mingi tu, ila yeye hajaishi hata kidogo. Muokoe ili aweze kuishi mwanangu. Kuomba mume wangu. Mume wangu, mtoto akizaliwa kama ni wa kike au ni wa kiume, Jina yale ambayo tuliyachagua. Nadhani unakumbuka mume wangu. Usiwape jina tofauti na lile. Nakuomba mume wangu.
Jasmine, please, please mke wangu. Usiongee maneno hayo yanaochoma moyo wangu. Utakuja tu wewe na mwanangu. Hapa hospitali hatutoka mtu mmoja, mtatoka wote.
Mume wangu.
Utakuwa tu sawa, wewe pamoja na mtoto.
Ee Mwenyezi Mungu, naomba nitoke hapa hospitalini salama, niweze kumwona mwanangu, tuweze kumlea mtoto wetu vizuri, mimi na mume wangu. Mtoto akilelewa na baba tu anakosa mapenzi ya mama. Ee Mungu wangu, naomba nisaidie kwa hili, ili tuweze kulea mimi na mume wangu mtoto, nimuone mwanangu. Nakuomba Mungu wangu, naomba nisaidie.
Unatamani usingezaliwa, unaiona chungu dunia, wanakusema umefulia kwa matatizo unayopitia. Kuna muda unakata tamaa, unajiona hauna.
Dunia sio mbaya, la binadamu wamekuwa na roho mbaya. Unaweza.
Kimaro, nashukuru kwa kuitikia wito. Yeah. Nimekuita hapa itakuwa ni tofauti na siku nyingine nilichokuitia hapa na kitakusurprise. Kimaro, nimekuitia hapa nikupe ile kazi ya ujenzi wa fence pale kwangu. Ile kazi ambayo ulikuwa ukiniomba sana, nimeamua kwa hiari yangu na kwa moyo wangu wa dhati kabisa nikupatie wewe uifanye.
Mimi hapa unanipa kazi mimi, lakini nakumbuka maneno yako ya mwisho Mponji, uliniambia ni wewe kunipa mimi kazi, labda nikuloge. Yaani nikikuloga wewe ndio utanipa mimi kazi. Lakini Mponji, mimi sijakuloga baba. Sijaenda kwa mganga wa aina yoyote, yoyote yule. Sijakuloga Mponji mimi.
Kimaro, umeniloga.
Mimi nimekuloga Mponji? Sijaenda kwa mganga wa aina yoyote baba, yoyote. Mimi sijaenda kukuloga wewe.
Kimaro, umeniloga.
Mponji, mimi? Mimi?
Yeah, umeniloga.
Pana. Mimi sijakuloga.
Kimaro, wewe ulichonifanyia mimi ni kuniloga. Ni kweli hujaniendea kwa mganga, ila ule ubinadamu ulionionyesha, yale maneno yako uliniambia kuhusiana na Mage, kwangu ilikuwa ni uchawi tosha. Unajua unaweza ukahangaika, sijui uende kwa waganga, sijui nini ili umloge mtu, kumbe unaweza kumloga mtu kupitia utu tu. Wewe ulinionyesha utu, ukaniokoa kutoka kwenye dimbwi zito la ushirikina la Mama Shadia kwa maneno yako makali ambayo yaligusa moyo wangu. Kwa kupitia yale maneno yako nimeona haina haja tena ya kukunyima riziki. Nakupa ile kazi, naomba ukafanye kwa uaminifu, na si kwangu tu Kimaro. Uaminifu ni kitu kizuri sana. Haiwezekani mtu anakupa kazi, bwana hapa paka rangi nyumba yangu na mpaka hadi mke wake. Sasa hivi nakupa ujenge fence ile, unaenda kumjenga hadi mwanamke. Achana nayo mambo. Utajinyima riziki siku nyingine. Ukivunja uaminifu tu, Hata uwe mdogo nikakupa wewe si fundi nikakwambia kanunue mifuko ya simenti 40, unakuja unaniambia mifuko ya simenti ni 15,500. Kumbe inauzwa labda 15,400, kisa 100 tu. Ukipoteza uaminifu wa shilingi 100 tu kwa mtu, unaweza kukosa mamilioni ya pesa. Uaminifu ni kitu muhimu. Kwa naomba sasa ukafanye kazi, achana nayo mambo. Sijui tumeelewana?
Ah, Mponji, mimi nimekuelewa baba.
Kwa tutakuja kuongea hapa.
Sawa baba.
Kwa itakuwaje sasa Jasmine?
Mume wangu,
Ndio.
naogopa sana. Huu ni uzazi wangu wa kwanza, lakini nakutana na matatizo kama haya. Moyo wangu unaniuma sana.
Jasmine, utakuwa tu sawa, usijali. Utakuwa tu sawa.
Sawa mume wangu, ila moyo wangu unaniuma sana. Huu ni uzazi wangu wa kwanza, nakutana na changamoto tena kama hizi. Mume wangu, chukua tu maamuzi, usiogope, Mungu yupo.
Jasmine. Sawa, mimi nitasaini ufanye operation. Ila naomba unisamehe chochote kama kikitokea. Naomba unisamehe. Mikono yangu isibebe damu ya mtu yeyote yule.
Usiongee hivyo mume wangu, tumwombe Mungu. Mimi na mwanangu tutatoka salama, ila naogopa hata mimi.
Naongea hivi ili kukemea hiyo hali.
Usiongee hivyo.
Sawa, nataja hivyo ili kupinga kwa sababu kuna hali inanijia mbaya sana kuhusiana na hiki ninachoenda kukifanya. Ila naamini utatoka salama na usijali Jasmine. Nakupenda sana wewe pamoja na mtoto wangu. Na daima ninyi mtaishi katika mioyo yangu. Nenda kusaini uende kufanya operation sasa hivi.
Unatamani usingezaliwa, unaiona chungu dunia, wanakusema umefulia kwa matatizo unayopitia. Kuna muda unakata tamaa.
Habari yako Bwana Mponji?
Nzuri kabisa daktari.
Karibu sana.
Shukrani daktari.
Natumaini umeshafanya maamuzi sahihi. Karibu sana, niambie.
Daktari, nimelizia kusaini mke wangu afanyie upasuaji.
Basi nipende kukupongeza, ni jambo jema zaidi na ndo jambo ambalo litamsaidia mke wako kwa wakati huu. Kwa hiyo ningependa hii fomu nitakabidhi, ambapo unatakiwa uijaze hapa kabla ya kujaza watu wengine. Kwa hiyo ningependa uandike jina lako hapa, majina matatu kwa usahihi, sahini yako, namba ya simu, utaandika na tarehe ya leo kwa kuongezea hapa.
Okay, hapa namba ya simu.
Ndiyo namba ya simu, hapo utasaini.
Hapa ndo sahihi eh?
Ndiyo. Okay. Asante sana Bwana Mponji kwa ushirikiano wako. Hakika hii itaenda kumsaidia mkeo pamoja na mtoto. Kwa hiyo sisi tutaenda kupambana Kadri tuwezavyo tuweze kumuokoa mama pamoja na mtoto wake. Sawa. Shukrani sana. Tutakujulisha kitakachoendelea. Sehemu iliyobaki nyingine tutajaza sisi pamoja na mgonjwa kabla ya kuingia chumba cha upasuaji.
Shukrani.
Shukrani pia kwa ushirikiano wako.
Semponji, vipi hali ndugu yangu?
Safi, kwema nyuma.
Ah, kwema kabisa. Tumekuja tumekuta mlango uko wazi, napiga hodi kimya sana. Ila bahati nzuri tumekutana na wewe. Vipi hali ya mgonjwa?
Hali ya mgonjwa sio mbaya sana, sio nzuri sana. Changamoto iliyotokea ni kwamba mpaka hivi leo alishindwa kujifungua kwa njia za kawaida. Kwa hiyo kutokana na utaalamu na ushauri wa madaktari imebidi ni saini kwa leo anafanyia operation.
Operation
Ila Mponji, Mungu atamtia nguvu. Atakuona yeye na mtoto.
kikubwa tuombee.
Kikubwa ni kumuomba Mwenyezi Mungu amjalie.
Operation sio kitu cha kawaida.
Ndio. Vile vile Mponji, kiukweli kuna kitu kinachoendelea nyuma ya pazia, ila Mungu yupo atampigania.
Kabisa kabisa. Ninachofikiri ni kwamba je, wamesema watamruhusu lini?
Baada ya operation sasa itategemea hali ya itakavyokuwa. Kuna wengine tu operation ikiisha inaendaga vizuri, wanatoka mapema, ila kwa yeye sijajua tu, kikubwa ni hivyo kuomba Mungu. Mimi nisha saini, nisharuhusu, basi hivyo.
Mungu atamsimamia, atapona. Tunaomba Mponji, utakapopata taarifa zozote utujulishe. Sisi ni watu wa karibu kwako na tunakutakia mazuri.
Bila shaka nitawataarifu chochote kitachoendelea huko, hamna shida.
Aya, sawa Mponji.
Sawa, nashukuru sana.
Kapumzike brother.
Shukrani.
Sawa, shukrani.
Dunia siyo mbaya, la binadamu wamekuwa na roho mbaya. Unaweza ukachukiwa na kuna baya ulowafanyia.
Yeye nikwambie kitu Baraka. Hajira anahusika. 100% Hajira anahusika.
Ni yeye mwenyewe, hamna mtu mwingine. Ila ndo nimeamini kwamba kwa nini neno la Mungu linasema tusikubali mwanamke mchawi aishi. Yaani mwanamke anakuwa na roho ngumu. Anashindwa yaani hata kujua tu kabisa kwamba hichi kiumbe kilicho ndani ya tumbo kinaweza kikatoka kikasaidia taifa. Unamloga mwanamke mwenzako ashindwe kujifungua. Hatari sana. Haitakiwi kabisa aishi.
Hajira ni zaidi ya shetani. Ni zaidi ya malaika aliye hasi mbinguni. Hajira afe
Ila ndo maana nimejifunza kitu. Mungu alisema ishini na wanawake kwa akili. Hapa ndo ameshaona. Hapa ndo nimeanza kujua. Ujue mwanamke ana akili nyingi mpaka baadaye zinakuja kumfanya anakuwa kama chizi. Anaweza akafanya tukio ambalo linaweza likashangaza ulimwengu. Na ndio maana hatakiwi kushika hata nchi. Ni wachache wanawake wenye akili timamu.
kabisa.
Wengi wao inatakiwa tu wabaki nyumbani. Brother, imeniuma sana. Yaani hapa nilipo ninaongea tu, lakini Nafikiri machungu alionayo Mponji mimi ni zaidi. Wale tumetoka nao mbali na wamenisaidia vitu vingi sana. Naomba niwahi nirudi. Nataka niwahi nyumbani. Najua tutaongea sana lakini mwisho wa siku.